Usituambie mambo ya kotini because you are controlling even the court. Now, you use all the powers you want with the government. Hata mchukue chama na nguvu, hata mfanye nini, lakini do you have the people? You are crippled. Kama hamuna intelligence ya kuambia the people are against this government, they are not interested. Watu saa hii ukiwaambia saa hii tuende hata chama naitwa Birika, watu wote wataenda huko. They are fed up. Na hiyo chama msistudie si ati tupotee. Hakuna, nyinyi ndio mtaenda. Hata nasikia wengine anasema ati president anaenda kunywa chai na watu wa Jubilee wa bunge 56. Mnaanika president kwa aibu kwa nini? Kama sisi wenyewe tu kupost peke yake tuko wajumbe 148 na wengine hawakuandika hiyo. That is showing that he doesn't have people in the Jubilee. And I want to announce today, hiyo chai wanaenda kunywa State House at an MP 56. We are also going after that kwa DP kukunywa chai kama hiyo wamekunywa, and we shall be over 180 or 190, and that we are going to do that. Walete na sisi tunalete, wamwage na sisi tunamwaga. President alisema hakuna mambo ya chai. Wakati mwingine, wakati ilikuwa hakuna corona, mambo ya chai, mambo ya gazeti akakasirika sana, kila mtu ajinunulie gazeti yake. Today tunasikia sijui karibu bilioni sijui ngapi ya chai, sijui ya nini, askari wako barabara, no allowance, tunaona hesabu ya allowance. These are the things. Na tukiuliza kuwa wana Kenya, this country has democracy. Hatuwezi kubali kurudi pahali hatukukua. The opposition ndio wako na hiyo kazi sasa, PAC. They cannot read in PAC because wako kwa bahasha. Wana Kenya, tuvumilie. Let's keep peace na tuvumilie. The time of Kenyans is going to come. Inakujaga siku moja ya kuamua ni nani wanataka, na hatutaletewa mtu, si ndio tutasema tunaenda wapi. God bless Kenya. Tukae pamoja. This is opportunity. Lakini usione ni opportunity kwa sababu wewe peke yako ndio unaongea, unatumia sasa askari. And I will ask you the swali ya askari. When people are locked inside kama hapa Nakuru, everybody is shut down, locked in the houses. Ni nani wanaiba usiku? Na ni askari yako wako nje. Who is stealing? Uende White House is a problem. Watu wamepigwa usiku na kuvunjwa huku. Uende milimani, it's the same problem. How can you convince Kenyans when umesema wafungiwe, askari yako ndio wako nje na wizi inaendelea? No explanation. Are you secure? I agree with Orengo. There's something Orengo said. I don't agree with him many things, but I agreed with him one thing is accident yake. Unapewa warning na Mungu, you are not seeing it. Sasa wameingia, umeanza kukoroga sana, nimeona kwa gazeti tena unazungumza mambo ya chama. Who are you? You had your own party. Your own party haikuchagua wewe na haikuchagua hata councillor by that time. One, you failed. We know your failures. And now unatukatiza, tutazungumza mambo mengi. Hakuna pahali umesimamia ika succeed. Even your own house. Your own house. Kama unanyang'anywa bibi yako na driver, wewe you cannot manage your house. Then where can you manage? You cannot manage. Na baada ya hiyo, huyo driver mpaka leo hatujapata the answer where he went. We have records of many things. Sasa umekuja umeanza kufanya siasa ya ukabila, tunajua unaelekea pahali unakaaga Nyanza, unatafuta siasa ya Nyanza, unaanza kuharibu chama yetu. There is a procedure in the party. Wewe unazungumza na wengine, hujatuita NEC tuzungumze. Hatujafanya uchaguzi mpaka grassroots. Yaani chama hii ni yenyu wachache ya kuhangaisha wana Kenya na followers. Amekuwa na msimamo wetu ya kusema is not true. Alikuwa akizindua miradi na akilaunch miradi, which is very true. Lakini sasa tunashangaa mrengo mwingine ambaye uko saa hii ambayo unaongozwa na rais, wakati watu ni wagonjwa na wakati tuko na corona ile imegusa dunia yote, imegusa nchi yetu, imeleta economy yetu chini. Wanjiku hana chakula, Hana dawa. Pesa tunasikia bilioni 40 kwa siku 4, kwa siku 40. That is a billion per day. Maswali hao ikiulizwa ni hasira. Ndio ningependa kuambia Mutahi Kagwe, umefanya kazi mzuri sana Mutahi Kagwe, but I will request you, wewe sio mwizi na hujaiba, hakuna mtu anasema unaiba, lakini don't be annoyed when Kenyans, wakati social media inauliza maswali, it is their right. It's not about you. It's not about the president. It's not about me. It's about the Kenyans. Wakiuliza maswali kwa social media, tumewasomesha hawa watoto. Tumeeducate watu kuuliza maswali kwa sababu hawezi kufikiwa kuambia ukweli. Don't be annoyed. Just respond slowly and let the Kenyans understand. And that's the same thing I would appeal to the president. Hii mambo ikiguzwa anakuja na hasira mingi sana. Hasira ni ya nini, president? Nobody have said you are stealing. But people are saying the system ile yuko naye kuna watu ambaye hawafanyi mzuri. For example, you have come out, wewe President Uhuru Muigai Kenyatta, na ukasema unaomba msamaha kwa polisi ile vitendo wamefanya. That is the right direction. Sasa si kusema polisi peke yake, hata watu wengine wakiwa wamefanya vibaya, jua you are going to carry the responsibility. It's not about you. But the bus you are driving as a driver, nyuma yako iko pickpocket, iko brokers, na hii yako kwanza ile imezidi kabisa ni brokers. Siasa saa hii kuko na hiyo shida ya corona, mambo yote ndio vita ya chama inaendelea. Inakuja vita kutoa watu wengine kuwa directors, muweke wengine. Is this the right time to do that? Is that not politics? Wakati sisi tumenyamaza yote, sasa politics ya chama na Tuju, hiyo ndio siasa inaendelea mbele. We went there, hakuna watu walikuwa wamepitishwa. We have the letters, we got the letters.
Anataka communist muingie, akuwe chairman, wakuwe kama kule South Africa, wakuwe chairman ana nguvu kuliko president na kuliko mtu mwingine yote. Hiyo ndio rais wetu wa Kenya anatafuta saa hii. Asiwadanganye ati hakuna kitu anataka. Anataka bado shiba. Iko kitu anataka. Na sisi tunasema hivi. Hiyo ni ukweli. Mimi wanaongea ukweli tukiwa na Sudi. Na mimi naambia watu ya Mungu na nyinyi wachungaji mko hapa. Ile miaka nimekaa duniani hii, ile mabakia ndio kidogo. Mimi nabakisha kusema ukweli na kujipanga kwenda mbinguni. Hakuna ingine. Kama ni ngebe ni ngebe, kama ni kagome ni kagome. Kwisha. Kwani iko nini? Iko mtu hatakufa? Iko mtu hatakufa? Lakini mimi kwa sababu nimefundishwa na wachungaji hawa. Unajua wachungaji, niwaambie na watu ambao mko hapa. Watu wengine wanaonaga mimi kama sijaokoka. Mimi nimeokoka. William Ruto. Kwa sababu ya kitu moja peke yake. Kama sio William Ruto, Uhuru angekuwa na kiti. Hiyo ni ukweli kabisa. Si ndio? Na hata mimi nazungumza nasema, na wachungaji mnisameheni. Au unajua hapa iko watu wengine wakitoka hapa watakunywa chupa moja, chupa mbili. Si ni kweli? Lakini wanakunywaga, tuseme ukweli. Na hata walevi wa bar wanasemaga ukinunulia chupa tatu anakurudishia mkono wa chupa moja. Wanasemaga namna hiyo. Sasa nyinyi Wakalenjin vita yenu ni nini? Tuo tu mkapigia Uhuru. 2013 mkapigia Uhuru. 2017 mkapiga tena, mkarudi mkarudia mara ile. Mnahitaji kurudishiwa chupa mbili kwa ile kazi mmefanya. Chukua magari, chukua kila kitu yote. Lakini msiguze roho yake. Msiguze roho yake. This country will be in the fire. I'm telling you, don't try to do that. Msijaribu. Na hata sisi tumenyang'anywa, hata mimi nimenyang'anywa bunduki, nimenyang'anywa askari yangu, kwani nimekufa? Askari yangu ni Yesu. Askari yangu ni Yesu na nyinyi. Ama si namna hiyo? Yes, I'm a bulletproof by Jesus. Tumesikia namna hiyo? William Ruto tumekuwa naye jana, he is safe. Na ako na Yesu. Na anaombea. Na Na
Ningesema tu hiyo ya kwa sababu president ameingia kwa ODM na kwa sababu our political party haikubaliani na hiyo, lakini yeye amefanya hiyo kwa njia hiyo. So tungesema ni mzuri sasa ODM iko kwa serikali, na kwa sababu iko kwa serikali, sisi ambaye anasikia anataka kutufukuza ama hataki sisi tukae pamoja na chama yetu ya Jubilee, basi tupewe viti ya opposition ili tuweze kuchunga mwananchi, kwa sababu Wanjiku kwa nchi yetu ya Kenya bila kukaa na upinzani, Wanjiku ataumia sana. Kwa hivyo sisi tuchukue hiyo nafasi basi ya hiyo viti ya upinzani, hawa na Raila na grupu yake ODM basi waendelee kuwa kwa serikali. And it will be good. We cannot say we need the opposition, we need the government. Saa hii mambo ya corona, pesa na nini inatumiwa, hakuna mtu ya kuweza kujibu. They are in one bedroom, all of them. Pesa ikiibiwa, ikifanywa nini, they are all together. So they cannot talk anything because they are chewing something. Kwa hivyo ni nani atatetea Wanjiku? Sisi tuchukue nafasi ya opposition, basi tuweze kutetea Wanjiku mpaka wakati ufike. I think that will be the point I will say. The other one ndio nimesema.
Unapika chakula ya sisi wote wana Kenya. Lazima kwa jikoni iko moshi, iko joto. Wewe vumilia hiyo yote mpaka chakula iive. Huko ndani kaa tu. Ukiambia uweke mask, weka mask. Sanitizer weka tu mpaka chakula iive, ugaie. Si chakula tunangoja chakula yako. Na ile chakula tunangoja yako ni chakula ya amani, ya kuweka sisi pamoja. Sisi juzi tunasema na Caleb na Sudi na wengine, tunaenda kuchukua ndege helikopta, tumekomboa, tunakuja kuomboleza kwa sababu ya sisi kuwa ati tunaitanishwa na wewe, tukanyimwa clearance. Hatukupewa clearance. Lakini tukasema Mungu hakuumba ndege peke yake. Sisi na Sudi na rafiki yangu tukasema tuanze safari yetu ya mguu na gari. Ikiharibika tutaenda mguu mpaka tufike huko tuomboleze. Na tulifika huko na tukaomboleza na watu, ama ni askari yetu wataua watu. Tukashangaa sana kwa hiyo. Na kwa sababu ya kufika kuongea hiyo peke yake, nikaona message imetumwa ati nimetolewa kwa kamati. Nimetolewa kwa kamati. Sasa mimi nikichaguliwa na watu ya Bahati, sikuambiwa mambo ya kamati, niliambiwa niende nikawatetee na niwaunganishe na watu wengine. Hiyo kamati haijalishi sisi. Na hii dictatorship until when? Your Excellency, sisi tunakuombea. Na tunakuombea kwa sababu hii. Umeoneshana utaweza kusaidia mtu, utaweza kusaidia watu, utaweza kuunganisha watu.
Ningetaka kwanza, ni jambo la huzuni nikiongea mambo ya Msambweni huko Kwale, ya by election ile inaendelea baada ya mheshimiwa aliyekuweko Ndoli, rafiki yangu ambaye ako mbinguni, Mungu amrudishe pahali pema peponi, ajiangalilie ile mambo inaendelea hapa duniani. Ya kwanza ningetaka kuzungumzia rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Kama kabisa wewe una fikra mzuri ya kufikiria wana Kenya na kuzungumza mambo ya BBI, unatuambia BBI itaunganisha wana Kenya na BBI hatutakuwa na vita baada ya uchaguzi. Mtihani umekuja na mtihani umekuonesha kwa macho yako, unaangalia, unaona Msambweni ile shida iko huko ya watu ya ODM wakiongozwa na Joho na wakora wengine ya Simba Arati, wote wako huko na fujo. Saa hii Kenyans wote wanaona ati kwamba BBI unadanganya wana Kenya ukiwaambia itaunganisha wana Kenya. Kama inaunganisha wana Kenya, tunge confirm kwa uchaguzi ya Msambweni, lakini mmepiga OCPD transfer, mtu yote anazungumza na watu ya Tangatanga, mnapiga transfer. Umegawanya Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. Ningetaka kukumbusha, na nilisema 2018 wakati tulituita washenzi. You get that tweet now. Tukianza hii maneno, nilikwambia Raila na familia yao na watu yake na chama yake walishinda Kenyatta baba yako, wakasumbua Moi mpaka Moi akakufa afariki, wakakuja wakasumbua Kibaki. Rais alikuwa mpole sana, na nikakuuliza wewe Uhuru Kenyatta, are you special Kubadilisha tabia hii watu. And I want to confirm to you, if surely you are normal where you are looking, na niombe Mungu akuguze roho uangalie kwa macho yako. Raila and his group, they will not change the politics of this Kenya. BBI will not change politics. Saa hii kuko na violence imeongozwa na Joho. And I know Malindi tulikuwa na by election. Na najua style ya Joho. And I wish I was there, I could have advised our people. Style ya Joho. Style ya Joho, akiona kuna stronghold, yeye huenda anavunja pesa. Anakuja anatengeza na media, anawapea pesa. Anapanga na administration, wanakuwa karibu, anawapa pesa. Alafu anakuvamia mtu anasema hii pesa ni ya nini, pesa ni ya nini, na pesa ni yeye amekuwa amebeba. Hiyo ndio style yake. He is specialist with that. Na saa hii tumeona mmeshika kina Muthama, mmeshika kina Sonko, watu wote mmeshika huko wa pande moja. Uhuru Muigai Kenyatta, you are dividing this country. And let me tell you, you might think ninaongea baya kuhusu wewe, but one day you remember me. If it's not here, we shall meet in heaven. And I will remind you in heaven what I told you. Because the truth is the truth. You cannot change the history. Historia ni historia na lazima ikuweko. Ile mambo Uhuru Muigai unatusukuma sasa, pahali unatuelekesha. Wewe unaenda Mombasa na unajua sheria haikubali ya political party kusupport candidate mwingine. Ukatudanganya Nairobi. Wewe mwenyewe ukaenda ukasupport candidate wa ODM na watu yako. Juzi umeenda Mombasa, umeita candidate wa ODM, umempa pesa mpaka akufanya watu wapigane mkiwa na Joho. Ni nani sasa danganya Kenyans that you are not part of the process ile inaleta shida katika Kwale Msambweni? You are part of it. You give the money, Joho anasema, the money you have given. Surely, you cannot drink wine and you are drinking water. Uhuru Muigai Kenyatta, please think twice how you can unite this country. Because the issues you are doing, one day you'll be answerable to God. Damu ikimwagika Msambweni, it will be about you. Saa hii wewe umetumia officers with the condition. Washika kina Muthama, washika kina Sonko na watu wengine. Those are your instruction and rekebisho, we know that. And you cannot lie Kenyans. Why do you want violence wakati umemaliza wakati yako? Hii watu walifanya violence on you. Tukasaidia, wakafanya violence on Kibaki, tukasaidia. Sasa wewe umeingia mtego. And let me tell you, ile issue inatuambia ati kutakuwa na mabadiliko kwa sababu ya BBI. I want to tell you direct, you are cheating yourself. Saa hii pesa inaibiwa, ile inaibiwa ndio inaenda huko kufanya hiyo kazi, kwa sababu there's no budget in the parliament imepitishwa. There's no bill in the parliament. Where is this money coming from? Juzi watu wa anti-corruption wanatuambia wamerecover, I don't know, road Mombasa Road, sijui ya 50 billion, wameokota nini, wameokota nini, wakatupa figure. Ni kwa nini wasemi wameokota hiyo pesa ya wizi kwa nani? Where have they recovered that money? So ile kazi iko saa hii ni kunyanyasa watu, kutumia anti-corruption, kushika watu, kunyang'anya wao pesa yao, ndio ikuja kwa BBI, ndio muweze kutumia nyinyi wenyewe. This is not uniting Kenyans. But I want to tell you, there is God in heaven. Mtafanya hiyo yote huko, you finish. But one day, God will stand with the poor. One day, God will stand with the truth. One day, wanaofanya damu imwagike, they will be punished by God. One day, Mungu atawaanika. One day, atawauliza damu ya wale wengine imemwagika. Hata Kaini na Habili, Mungu aliuliza, damu ya ndugu yako iko wapi? You guys, Raila, Uhuru Kenyatta, the direction we are taking, na kina Joho, Simba Arati, hiyo group yote, one day you'll be at the blood ile mnataka kumwaga huko Msambweni. And we have known, Raila alisema iweko isiweko, lazima itumue nguvu yoyote. If that's how you want to lead this country, young people are watching you. Elderly people are watching you. Women are watching you. They have been shocked saying, what is this? What happened?
It has never happened in history. Ile mambo tunaanza kuona. Kitabu ya Mungu inasema wacha wokovu wako upelekane na vitendo yako. Uhuru, kuhubiri kwako tungekuwa tunapelekana na wewe na vitendo. Tunaona vitendo inabadilika. Tunaona mambo mazuri yanabadilika. Tungekuwa tunakuamini. Lakini for now, mazungumzo yako na kuhubiri kwako na BBI na handshake haipelekani na mazungumzo yako ya amani, haipelekani at all. But you have no money, wananchi wameumia, utatumia polisi, utatumia kila kitu yote, but there is God in heaven.
Mheshimiwa, what about this case whereby the president, who is the party leader to Jubilee, is supporting the ODM side? Is it according to the party institution?
No, I've just said it, that according to sheria ya nchi hii, Political Party Act, chama ile ulioko kama Uhuru sasa Jubilee, you cannot support any other member wa chama ile ingine hasa kwa uchaguzi. Uhuru anavunja sheria, he doesn't want to hear. Hata order, court order, hataki kusikia. This country is going in anarchy. Where we are going now, ukiona rais hataki sheria, hakuna mambo ya pesa ya budget ya kufanya ni kila kitu. Pesa inaokotwa. IEBC imesema it has no money. It want about 200 and something million ya kuangalia signatures peke yake kabla hatujaenda kwa uchaguzi. 200 million and 60. That's what they want. All these things haipelekani, lakini Uhuru amevunja rekodi kwa kukosa kutumia sheria, kuheshimu koti, kuheshimu parliament. Kwa sababu even parliament anaingiaga huko na pesa. He does anything he want with money. Anafuata watu wale wanasimama na haki, kuwaumiza mpaka mashinani, mpaka wapi, kujaribu kuwaumiza na kufanya vile anataka. My friend Uhuru Muigai Kenyatta, we have given you 10 years. Baba yako hakumaliza shida za Kenya, Moi hakumaliza shida ya Kenya, Kibaki hakumaliza shida ya Kenya. Even you, I won't promise you, hautamaliza shida ya Kenya. Wacha wananchi wa Kenya wajitafutie amani kama ile tumetafuta Rift Valley. Hatukusaidiwa na serikali, sisi wenyewe tulitafuta amani. Juzi unaona Kibicho wanaenda kuincite huko Eldoret pamoja na MC yule alikufa na ule mwingine yako wakapanga kushika wakikuwa wapiganisha huko na kabila zingine. Mungu akachukua mmoja wao. And let me tell you, God is coming and the time of God is timely. And the time of God is never late. Sisi Rift Valley hata mkiincite namna gani, mtumie pesa gani, sisi hatutapigana. Sisi hatutakuwa na shida, tutakaa kwa amani. Mchukue uongozi, mchukue BBI, mchukue bibi zetu, mchukue kila kitu yote na watoto wetu, muende nazo. Lakini sisi hakuna mtu atachukua upanga ama kisu kuumiza ile ingine. Ile upanga imebakia ni ile ulipewa baada ya kuapishwa, ndio inatuumiza sasa. Tumia hiyo panga, endelea kuumiza Wakenya.
And maybe to cha mwisho, I want to ask because at the other side you are claiming that maybe Kibicho and the likes, and you want to revive the past election violence in Eldoret. Why yet there was and the same case in Naivasha, there was a guy called Ndege. I understand he's still frustrated that at his home in Luo Nyanza. Number two, I understand these IDPs from the Nyanza region never got any compensation. I don't know whether you have that information or not.
I have that information that also there are people who died in Nyanza. There are also people who died in Nairobi. And they actually the compensation they did not get in the right way. Kwa sababu hiyo pesa yote ilikulwa OP. They ate all that money. And if there is an office which is dangerous now to the Kenyans, it's OP. Kiongozwa na Kibicho na Matiang'i. It is the most corrupt office. Ile pesa unatumia huko is not audited. Na hiyo pesa ndio unatumia kuongoza corruption kila pahali. And I want to tell you, if that's how you are going to go back at 2022, na corruption, na kupiga watu, na kukosa kuheshimu sheria, court orders, let me tell you, the sign you are putting in the Kenyans, you are putting a sign ile wewe mwenyewe umeongoza ya 2022 kukuwa na shida. Na that's what you want. Na tunasema wewe Uhuru Muigai Kenyatta, OP ni ofisi yako. That's why you are directing people now.
Sasa tunaona wewe uko na chuki, uko na roho mbaya. For what? Chuki na roho mbaya. Wewe you are the president, you are our father. Wewe ndio baba yetu sisi wote. Umegawa Kenyans. Wengine ukiwasikia unasikia kama utatapika. Wengine ukisikia unawatumia mpaka polisi mpaka nini. Which kind of a president is this? I've never seen this. It is really unfortunate that we have been fighting for young people, especially like him that you lead us. Kenyatta alikuwa mzee, Moi alikuwa mzee, Kibaki alikuwa mzee. So we did change thinking. A young person like Uhuru Muigai Kenyatta will give us peace. But we have realized, kama wewe hujatoka chini kupanda juu, kama umetoka juu ukiteremka, you can make leadership mzuri.
So what is your advice to Msambweni people and Kenyans?
Msambweni people, my advice is, by election it will come and go. Please keep peace. Whoever will win, ule wameibia, hata wakitaka huyo ODM wamemuibia kura, wanafanya vile wanafanya, achukue. Achukue. Lakini Chebukati, the CEO wa IEBC, can you stand and see, is this the way you want to do the election? Unataka kufanya election namna hiyo? Na kama namna hiyo unataka kufanyisha election ya 2022, you cannot condemn kama kuko na shida. Ucondemn ile shida iko. Wewe ukuwa CEO unatuongoza na ukose kusimama uongoze nchi ya Kenya useme uchaguzi kama hii haufai. These people still turn back to you. And I think already you are threatened that kama ODM hatachukua wewe, you not be fixed kuendelea na hiyo kiti. I know those are the conditions ile Chebukati amepewa, that nyinyi mbakia mkitaka kurudi muhakikishe kiti hii ya Msambweni tumechukua. My God, my God, my God in heaven, my God, God in heaven, help us, help us. We are in a problem. We are fixed. People are organizing to kill us. People are organizing to make that this country is not governable again. Bringing things to change to make it more violent in this country. You God in heaven, you God who don't favor, you God, you know we are your people. God, come. It is timely. Come and help Kenyans.
Thank you, Mheshimiwa. Thank you so much, Mheshimiwa.
BBI was launched in Kisii, and I was shocked for the president and prime minister lying Kenyans. I repeat again, lying Kenyans. One, they are saying that the youth who are leaving the university, they will be given 7 years. In 7 years, let me ask, that's why they are changing the constitution. Let me ask you people, media, the constitution we have today, ni wapi imekataza kuondolea vijana hiyo pesa? So they are just sanitizing the young people and lying them ili waweze kuwapitishia hii BBI ambayo wanataka. Hakuna kitu imekataza even now kupitisha vijana hiyo wanasema miaka 7. So they are lying youth. Second thing, they are saying that 5% the money will come to the county. They are sanitizing CDF, I mean they are sanitizing county. They are sanitizing county assembly, MCAs. Why? The constitution we have today, it is saying from 15% onwards we can put. We don't need Katiba to add that money up to that 5%. We don't need. Why are you lying Kenyans, Raila and Uhuru, when Kenyans are seeing? You can do it today and add the budget to be 35, to be 50% if you want. So all the things you are saying, they are fake things. There's nothing to help people there. About adding that 5%, that is sanitizing the county, sanitizing the governors, sanitizing county assembly. And I want to ask county assembly and the governors, although the governors cannot talk now because they are already sanitized,
We were told that 5, almost 25, have stolen. They are not telling us how they should arrest these people. And we don't want also that to be taken in the constitution. Because already there is a law. Anybody who has stolen be taken in the court. We were told almost 25, they are ready to go in the court. You are adding them money, you are sanitizing them to make sure that they are passing this BBI. But that's not the truth. Pure lie. How can you stand in front of people and lie Kenyans? That's lying Kenyans. I saw them in Kisii saying that people of Boda Boda, this new BBI, it is put out there should be given insurance. The Katiba which we have today, where has it refused? If you want to put insurance for Boda Boda, you can put it. And let me tell you, I'm shocked to see Raila Odinga and Uhuru Muigai Kenyatta. They are defeated by the deputy president with idea. Why? The deputy president, he is talking and he's saying, this agenda of Mama Mboga, Mama Hurbaru, Mkokoteni, Wamama wa Saloon, watu wa kinyozi, it should be agenda in this BBI. Now they are hiding themselves, but they are forging the deputy president what he is saying. They went to Kisii, they got all the boda boda and gave them 3 million. Is it not what Ruto is doing? And the 3 million, it is 1.5, 1.5 Raila and Uhuru. And Ruto, when he is alone there, he gave 2 million. When now he is saying about boda boda, then they are just singing the song of the deputy president. So these two people have no idea, no idea at all of what they want to do. They just want to lie Kenyans. And I'm saying that as Kimani Ngunjiri. They are lying Kenyans. If they want to help youth, the way they are saying that 7 years wataondolewa mambo ya kulipa nini, why don't you do it now? The constitution which we have allows. Our people have a problem, youth. Why don't you give them money now? Why promise them so that they pass the constitution? You are conning Kenyans. If they are good name to call people, they should be called conmen, because they are conning Kenyans. We need what we can have now, not tomorrow. If it's not now, ni sasa hivi. Wafanyie vijana what they can do for them. Kujenga economy ni hii kubomoa. Hiyo wanabomoa na kuli watu wanabomolea masikini wote. Ni watu ngapi youth walikuwa wameandikwa hapo? Many youth were employed there. You are mnaondelea opportunity of working. And you know that. Mnabomolea hawa, mnabomoa Nairobi, mnafyeka mahindi kwa bara. And this place, let me tell you, media, and you tell me one day, they will do nothing with this kiwanja wamebomolea watu. They will just fence and keep it that way. Malicious damage. Uhuru Muigai Kenyatta, because you know you are going. We like you, tunakupenda. Tulikupea miaka 5, tukakupea ingine 5. Leave us alone. Please, don't push us so much. Your father did not finish what he wanted. Moi did not finish. Kibaki did not finish. You will not finish. Whoever will come will not finish. No finish. So, leave us with a legacy of respect of Kenyans electing you. Na tukakuchagua kwa njia mzuri. Hii mambo ingine, na muangalie tweet yangu wakati mimi mwenyewe nilitoa statement wakati tuliitwa washenzi. The things I said, that was 2018. It is too sad. Nililia na nikaomba na nikaambia Raila wachana na kijana yetu. Today there's a problem. I'm asking Raila Odinga. Uhuru Muigai alisimamisha new project. Kenyans understand this. There's no new project going on. Ni zile walitengeneza wakiwa na deputy president. They are the ones which are going on. Don't con people and cheat people. And again, there is somewhere the president said, mnadanganywa ati pesa ya kufanya BBI hakuna. Alisema there is enough money for doing that. So we know Raila Odinga have said 7 days, 47 counties, they will pass BBI. What is that plan of 7 days? Because now you are using corrupting people. You have killed the assembly, you have killed the Senate, you have killed judiciary.
Three arms of the government, you have killed two. So when you are saying within 7 days, so there is a plan, mumepanga. Na ninauliza MCA wetu, please, mtakula hii pesa, mdanganywe na mtatapika one day. Let me tell you, don't fight with Wanjiku. Don't be cheated, don't be corrupted. And because I know you have no money, take the money, but have a stand. And also when you take, have risk. Corona might get you for taking money for cheating Kenyans. My governors, don't talk. We know you. You are waiting for more money to steal. And the money you have already, you have stolen. Mnajificha hapo kwa mambo ya nini hapo ya BBI ili nyinyi wenyewe msiweze kushikwa. Lastly, I want to say, I will make a letter to ICC because Kibicho and Matiang'i and Mount Kenya Foundation wameanza hapa kwetu Nakuru. Kuna MCA alikuwa amesimama huko pande ya Kuresoi akaanguka. Wanamtumia kuunganisha watu 100 100 na kuwapea 1,000 moja moja, inciting them against the deputy president. And you know that they have done more than 7 meetings. And I know. I want to ask Uhuru Kenyatta, if they incite the people here against deputy president, if there is a problem, ICC will come in, and let me tell you, it will not miss you. These people are planning for you to go back here. And don't forget the people of Hague here, they are watching. All the corruption from OP, all the money which they are stealing. And I saw you defending Matiang'i. I would ask you, can you do your special branch intelligence? Mashamba amenunua Ngata ameiba, amenunua Mombasa, amenunua Kitengela, amenunua everywhere, Kibicho amenunua plot, ni flat. Why are you going to defend a thief? Watu ambao wameiba. We have the document from lawyers. All those things he has bought. Huyo mshahara alitoa wapi? Hiyo mshahara alitoa wapi? Na inciting people here against the deputy president. Let me tell you, we are analyzing that and we are telling them, we are writing a letter, and they are going actually to be taken action. And when you are talking with the ndugu yangu, Raila, ndugu yangu, where is Ruto? You cannot ignore deputy president in this country by the constitution. He is there as a deputy president, deputy party leader of Jubilee. The more you are ignoring, the more you are destroying Kenyans. And we have no any confidence. Natumia wazee mara, nawatuma huko waende huko. Ukisikia imeharibika, unatafuta wengine wapige hawa. Why? Ni nini mnapiganisha wana Kenya? And finally, Raila Odinga amesema nyoka. BBI ni nyoka. Na nyoka imetokea. We are very scared with the snake. Sumu ya nyoka ni mbaya sana. Na kama namna hiyo, mimi nataka tushikane wote. Hiyo Raila amesema ni nyoka. Nyoka, we must defend ourselves. Na nitaanza kama ni nyoka. Kama ni nyoka, I'm ready kugonga nyoka kichwa irudi kwa shimo. Raila Odinga alisema ni nyoka na itatuuma. Na hii nyoka we are ready. Tutapigana na hii nyoka.
Ua nyoka.
Ua nyoka.
Ua nyoka.
Ua nyoka. Ua nyoka.
Ua nyoka.
Tutaua nyoka na hii miti mpaka irudi kwa kipango yake. Ni mdomo yake, ni maneno yake ambayo ametoa yeye mwenyewe. We are talking and responding with what he have said. Wana Kenya, is it BBI or the snake? Na tunajua vile amefanyia kijana yetu, he can only do that to us with a snake. Tumejua mikutano mingi sana inazungumzwa, unakuta nyoka imetokea katikati ya mikutano. So hata kwa mikutano nawaomba Kenyans, wakati mnafanya mikutano angalia nyoka isikuwe around hapo, kwa sababu itaweza kujua ni ile nyoka ya Raila Odinga amesema yeye mwenyewe. We shall be responding you with your words. The words you are putting, we are responding with them. Finally, I want to say, Kenyans, we have no problem. From 2013, handshake ya Uhuru na Ruto, sisi hatuna shida. To working together. Hata Raila Odinga, you had the opportunity. Lakini wakati umezungumza, you don't have any other idea. Ukitamuka hurubaro, ukitamuka nini? Si hata utoe mali yako upeane. Kama hiyo mlipeana Kisii. Also give ya nini? Hapana kuzungumza kila siku kama yeye ni maskini. Inafika mpaka wanaweka, Raila anaweka kofia na t-shirt ati yeye ni hustler. Because Ruto amekalia nyinyi kwa mambo ya ukweli.
Hii agenda ya mtu ya pikipiki, ya bodaboda, mama mboga na kioski na mkokoteni, I agree with the deputy president, it must be the priority of agenda of BBI. Kama hakuna hiyo, mimi I'm ready. And I want to tell you this. People relate me with the deputy president. I agree because I stand with him for the truth. But I'm talking with my brain. What I'm talking here, it is my five common sense which made me to be elected in Bahati. It is on my brain. I'm talking as a Kimani Ngunjiri individual. I'm not talking on behalf of anybody. And I'm telling even Deputy President, akienda pande hiyo, myself, I will be in opposition ya hiyo. So it's not about him. It's about Kenyans. Not about Raila, not about Raila Ruto, not about the President Uhuru Muigai Kenyatta. We are independent in our mind. Sisi sio ng'ombe. Junet alisema hawa wanafuataka Raila Odinga kwa sababu ni ng'ombe. We are not ng'ombe. And we are not mbuzi. Sisi we use our own breed. Nyinyi kueni ng'ombe, mfuate kama ng'ombe, mkule kama ng'ombe, na hiyo inatosha. Mtamalizia na kukula nyasi. God bless you.
In peace. There's nothing a problem. Until now, when the other brokers came to start abusing people, yeah? Atwoli said, nobody will come out. The people wanted to go Mumias. Nobody will come out from the house. What is that? Nobody will come out from the house. What is a statement? Ya Atwoli. Atwoli tunakuambia go slowly. Hii nchi ya Kenya wengi wamekuweko. Biwott was there. You are fearing Biwott like somebody else. He was there. He was gone. Nyachae was there as a PC, feared person. But he worked very well. Oyugi, he could call the DC in the office when he's in Nairobi. The DC anasimama forever he is. Anachukua mkono juu kidole moja na anazungumza na simu. He is nowhere today. We shall all go and this country will be left. This country has nowhere to go. Let's continue putting our people together. Lastly, there's something I want to comment, which is very serious I've seen today. And you media, you have attended that. A group of Njenga Mungai, the people have been defeated to be elected. And you know the fight which was Molo, he was leading this fight between Kikuyu and Kalenjin. I'm putting Kikuyu and another tribe in the Rift Valley together with some people called Kinyanjui and some other. That you know, you people, you have been with them giving the statement. They are calling Ruto all the names. They are calling Ruto he is a thief. He has stolen I don't know how much money. That is an offense. Why are you inciting Ruto against people? And they want you to hear that because we are going to the court. They must say where this money has been stolen. And then don't forget we are in the Rift Valley. We need peace in the Rift Valley. When you are calling Ruto all the names, the statement they have released right now, who are those people? It's only their stomach. Where are they? Who is Njenga Mungai? Is there anybody who have given that statement who is elected? Where are they? Kinyanjui, they failed. Everybody failed. Njenga failed. He was a member of the parliament for 20 years. He has not built even a toilet, a toilet in Molo. And his group, you know them who have given the statement. Who are those people? Let's come together. And I ask elders of Nakuru or Rift Valley, let's come together. Let's talk about peace when we are together. Sit with the MPs. If there's something they have done wrong, let's talk with them. If you have something have done wrong, but the more you continue, you as elders, to go in the media to fight with members of parliament saying you have been given instruction. You told us when you went to Gicheha, they came back, the same elders. They came back to tell us what happened in Gicheha, all of them. And they were told that we are going to be crushed. The crash, we are told we are going to be crushed by the president. We don't know. Is it to be crushed politically? Our children and our women are asking, is it politically or is to be killed? Our parents and our children are asking, they are concerned. And those people are Gicheha. And those people, the same people, were Sugoi. The same people funded us money and vehicles to go Sugoi. Is that the work of elders? Surely. Their work is putting us together. We are going to hold a big meeting here of all tribes so that we can see our structure, how we can see together. We need Luhyas here, Luhyas here. We need Luos. We need Wakamba. We need Kikuyu. We need Mijikenda. Everybody in Rift Valley and in Nakuru especially county, we must stay together. Don't be cheated. Hawa wanatafuta chakula yao ya tumbo na position ya viti yao. Sisi tutawachwa wapi?
Where shall we be tomorrow? Where shall we be tomorrow? Imefika sasa that my friend cannot greet me. My friend cannot sit with me. Wale tulikuwa nakula chakula now. Is it not dividing that one? It's dividing. My chairman in the CDF, he is here calling Oduol. He is a Luo. He is a Luo. Peter Check, although he has retired, he was a Luo. The person in information in my office, my person we work with for 15 years, as going with him as with my car, he is a Luhya. God is new. Hiyo ndio tunataka tukae kwa njia hiyo. Na watu wa Rift Valley hapa msidanganywe. Na msiingie grupu ya kusema Wakikuyu, Waluhya, nani. Kama ni Wakikuyu wa kutoka wa hiyo state wanasema wanajitafutia tumbo yao. We know now they are working very much kinajenga ndio wakuwe identified wapewe kazi. Si kitu kingine wanatafuta ni wapewe kazi tumbo tu wapate ya kukula. Nothing else. Hebu muangalie watu wote walikuwa na kwa statement. Ambia hao wafanye mkutano Nakuru na mimi nifanye mkutano Nakuru. Tuone nani iko na watu. Yes, they do the meeting. Uone hata familia yao haitakuja. They will not have even their wife and their children. They will not come because they know the truth. They know those fathers, they are looking for stomach, chakula ya kukula. Kutoa statement moja wanapewa 10,000. Kutoa statement nyingine wanapewa 10,000. Is that the way it should go? Let this thing be driven. Hatukatai mambo ya BBI, lakini isianze kuonekana ina mlengo wa 2022 ya kufanya upepo. Na watu waachane na DP. Watu waachane na rais. Watu waachane na Raila Odinga. Tujifanyie sisi wenyewe ile kitu tunaona inafaa sisi wapi? Sisi hapa. Ama si namna hiyo? Any statement hata ilikuwa kwa kamera. Hatuoni hakuna mambo mengine alikuwa anazungumza ya Ruto tu, ya Ruto tu, ya kupiga Ruto tu. Hatuoni tunajua umefika menopause. Jaribu mtu mwingine akusaidia azae mtoto uite Ruto. But you are in menopause. Huwezi kuzaa chochote. Hata juzi mtongo yako ilienda kando kwa sababu ya stroke na bado unapiga kelele. Mungu atairudisha pahali ilikuwa. Don't tell us hapa. Unanyang'anya mpaka watoto wadogo wasichana ya kuoa. Tukihesabu ile vitu umeiba, umeiba ya kutosha. You cannot tell us where you got these things. Don't show me the finger. Come and say what you want here. Atwoli nilikuwa nampea kitu ya kukula hapa. We are working with him here. 300 shilling, 900 tukikula hapa. Hapa na wewe unajua namna hiyo. Si unajua namna hiyo? Sasa ameenda juu ametuacha, ameenda incitement. Sasa mkisema na mimi nauliza hata hapa tuko na Waluhya, na Waluhya yangu mko hapa. Waluhya Kakamega, sisi Waluhya, sisi Waluhya, sisi Waluhya. Na sisi tuseme si wa Kikuyu, si wa Kikuyu. Wakalenjin waseme si wa Kalenjin, si wa Kalenjin. Sisi wa Kamba, sisi wa Kamba, sisi Mijikenda, tunaenda wapi? We are dividing this country. The president will not be 42 tribes. He will be president of one. Even if there will be prime minister atakuwa ngani? Moja. Na hamtamuona, na hamtamfikia, atakuwa na familia yake na watoto yake. Akitengeneza nini? Let's leave that. Sisi wa Kikuyu, sisi Mijikenda, sisi Waluhya, Waluhya wale wanazungumza, watoke nje waombe kura pahali wengi. Mshaona hapa? Mmeona siku moja? Hata kwa harambee, hata kwa kanisa. Tuache hiyo grouping ya kabila hii na kabila hii na kabila hii. Haitatusaidia. Na mimi naomba Waluhya yangu wako hapa, Wakalenjin, Wajaluo, Waluhya tukae pamoja. Watugen, Wakalenjin, Kipsigis tukae pamoja sisi wenyewe. Hata Mkalenjin wa hapa asaidike kutoka Kericho, anasaidika kutoka wapi? Kutoka hapa. Mkisii tulichagua mpaka Arama. Arama si Mkisii? Si tulimpa kura? Na ile kura tulimpa mingi ni ya Wakikuyu. We don't care about the tribal. Tuna care who can help us and who can work with the others. And I think that's my fishing unless there is a question. Mwisho ile surprise. Mimi ningetaka kuambia kwa ukweli, tarehe 3, tarehe 28 mwezi ya 3, 19 2019, I was followed by Probox. This is OB number. This one. OB number. This one. I reported this is the Nibahati. And I wrote a statement with my security. The Probox was following us and we gave the number and everything. Pale Mailo Saba. We don't know what the intention. Tukienda pole, wanaenda pole. Wanajaribu kufanya tuwe parallel, tunakimbia zaidi, tukikimbia wanakimbia until we went to the police station direct. I do not like to put it politically because that is the issue of security. But nothing has been taken action from that time. Saa hii nimeenda huko ameniuliza ndio wanaanza kukimbia kimbia.
Tarehe 28 mwezi ya 11 2019, this is, you go to OB number at Bahati Police Station. You check there. Some people came in my home Bahati, wakakuta watchman wangu kwa ng'ombe, and these guys had guns. Na walikuwa wanamuuliza niko wapi. Sikutaka kuifanya ikuwe ni siasa, but imefika pahali I must now disclose that there's a problem. Na nasema hivi, waende waangalie kwa OB. Sasa hii nimeenda hapa ndio wanaanza kupiga simu kuuliza what happened. Hiyo hawezi kufuatilia. Lakini ukiongea mambo ya BBI na ukweli inafuatiliwa. Saa hii they have instructed me to kurudisha bunduki zangu. My gun, my license nirudishe. I have my gun from 1992 up to now. No offense I've done with my guns. And I've been harassed. Maybe they have wameshindwa kuaccess mimi. That's why they want to pull out my guns so that they can access me to kill me. And I'm ready. And I won't talk Kenyans. They have asked me to take everything. I'm left naked. My security is you Kenyans. And if you miss me, follow my statement, which I made. You know where I go. And if I go in the heaven because of talking the truth, let it be because I've talked the truth. I'm a Christian. I'm not taught by the pastors to talk lies. Anything I've talked here, I will be going the Bahati police station, go and check. I did not like to put it politically, but now I've seen maybe they have another intention. In between they had asked for my security. And you Kenyans, you know that. They pulled out my security. Later on again, they returned. They do things without consultation. Thinking they are phoenixers, they do not know that we have God who protects us. My protection is the common mwananchi. My protection is God. And I want to tell the Kenyans, even if I go to heaven, I will go on the truth of what I've said. I will return the guns they want. I will return everything they want. Even if they want my security, just come for him. I'll give them back. But Kenyans, where we are going now, we are going for old days. No democracy. Selling BBI by force. Killing people because of BBI by force. We have seen what have gone in Mumias. Car been burnt. People are closed in their house. All these things. It is in the media. We comment what media is telling us because we trust the media. It's everywhere. And you media now, we trust and we believe on you. Help Kenyans to tell the truth. Musaidie Kenya kuzungumza nini? Ukweli. What a statement imekuwa kwa gazeti, naambiwa sasa niende niandike statement na gazeti ilisema. Ukiangalia maandishi hapa mpaka details ya gazeti, mpaka the time, the hour, it is where? Here. Mpaka wana withdraw gari za deputy president. Check the president, deputy president, he is going with his own cars, old cars. All the convoy yote yametolewa. Imebakishiwa, he has nothing. Imepeleka watu wengine wauze BBI. People are dying. Northeastern, walimu wanauawa ovyo ovyo. Nobody's addressing that. Ugonjwa imeingia kila pahali, ukame, nobody's addressing that. The issue which is there now, it's BBI ambayo inagawanya Kenyans kuliko kuweka Kenyans pamoja. And I've said, I've written in my statement and I've said, we as members of the parliament, especially Jubilee, we have not refused to meet the president, but he has not called us. He has never called us. There is no PG. There is no party meeting. It is using force. If you are not in his way, then you'll be crushed. I have enough children. I'm ready to go in heaven. Kenyans, I'm ready to go in heaven. If I go to heaven for talking the truth, let it be. If I will be harassed because of talking the truth, let it be. And I have no problem. Where were they before? I was given my gun license in 1992. I have never created any offense with it. Babu Owino is killing people, and you are going to see him out. He is going to be freed out. He said, Raila will be in the ballot, neither with the vote or the gun. It is there in the media. We are reading in the media. Is that the way we are going to go? Okay, nashukuru kwa siku ya leo, kwa yale yametokea, na nikaona sio mzuri ninyamaze naye, na nimesikia imeenda kwa Twitter everywhere. I've been called by people America asking what is happening.
So I saw it is good to clear the air, because many people might maybe put a lot of rumor mongering without knowing what was going on. It is true I was summoned in the CID's office, the office of PCIO, and I wrote a statement. They wanted me to say that the statement I released the other day, just here, I mentioned that the deputy president was flown from this office, if a house in Mombasa. They said they want clarification of that. Where did I got that information that Ruto was sent out from his house in Mombasa? And I have written the statement very clearly, and I've not said, I don't know them, and I'm shocked they say that they have not seen it. And I told them I was just commenting on the paper of Nation. Nation paper was, I'm commenting what he said. Before I talked, it had given all the analysis, how his things were removed from the house and how the JCO closed the house. So it was not me. I was following the news which we trust. When they say something, we have to listen. What have they said? The whole story of the Nation and even new other paper is there. So should I be someone surely to say something in the domain of the people? Watu wote wanajua. Hiyo inasemekana Ruto alifukuzwa kwa nyumba, si iko kwa magazeti. Sasa kusema yale yalikuweko, hii ni kusema sasa wameanza harassment of harassing me. Wangeenda waulize media walitoa wapi maneno. Media ingewaambia, kwa sababu media naye haisemaki kitu ambaye haijui. They do their own investigation. Na walifanya investigation wakajua this is how it is. And I still stand with that. It is true. Don't lie, Kenya. You did that. Mlifukuza December, mkafukuza Ruto kwa ofisi yake Nyeri. It is right. It is true. Why should we now use the police to harass other people? That I said that. And I said, they also asked me that I said BBI is dividing people. I've said yes, the BBI is dividing people. And I have the evidence, na nyinyi watu wa magazeti mnajua, mnaona Kakamega sasa imekuwa divided. It is divided now, it's in two groups. Now people there have started fighting. Here in Nakuru, there is still those incitement. Maybe it is going to start now division. Mombasa is everywhere. The BBI has come to divide the people. And I will repeat again what I said. The BBI has come to divide the people, but not putting people together. And I also have said, we stand with BBI. Being Mheshimiwa Kimani Ngunjiri from Bahati, I shared the meeting of 100 MPs in Naivasha from Rift Valley. And we agreed we are going to support BBI. We said that. And the BBI we are supporting is the BBI which the president presented to the people. Ile alipeana kwa watu Bomas. Tumeignore kitu wananchi tukisema tuna support hiyo amesema. Lakini sasa hiyo tuache ukora as the government, as national, as everybody. Let's talk the truth. Hii ingine inapiganiwa ni gani? Na haijakuja kwetu tuione ni gani? Kule ile ilikuwa ya kutudanganya, alafu sasa kuna ingine ya mlango ya nyuma ama ni nini? These are the confusion people are having. If they are given to read, we would know which BBI are we supporting. But for now we stand with the one which was Bomas. Ile ipeanwa na rais wetu. Rais alitoa na akaiangalia na anasema mpaka sasa tusome. Kwa nini haifikii watu tusome? Hii ingine ya kuongeza powers ya Prime Minister haikuweko kwa ile ya mbele. Kwa hivyo hawa wanajitakia tumbo peke yake ya kutafuta viti. Na nikaulizwa ati pesa inatumiwa mingi. I'm the parliament. We passed 10 billion. Na hiyo bilioni 10 ndio inatumiwa kwa hii maneno yote. Hata wengi wamecomment kusema there is a lot of money. Hata BBI ikirudiwa mara 10, there will still be money. Sasa sisi kuwa kama viongozi, we cannot comment. We cannot say something. We cannot talk about what media have said. Na hii inaandikwa kwa media, inaenda kwa social media, na tena tunasomewa magazeti asubuhi na station zote. Kwa hivyo hakuna mtu hajui.